نستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه ورحمته وبركاته عليه وعلى آله وصحبه وعلينا معهم وعلى جميع المسلمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tuendelea tena na darsa yetu, na wakati huu tuko katika mambo ya peponi, mambo ya janna. Inshallah Mwenyezi Mungu atatupeleka huko salama. Na wakati huu tutataja watakaokuwa fadhila za Mwenyezi Mungu atakazowapa Waislamu kwa kuwapa wanawake wenye sifa zote njema. Hakuna tena katika pepo kuudhiana, wala mtu kuwa na sura mbaya, wala kuja na maneno mabaya, wala kuja na fikra mbaya pia hakuna, kama tutakavyoona katika utaratibu wa Qur'an. Rawa al-Bukhari wa Muslim min hadithi Abi Huraira. Kwanza sifa za wale watakaoingia katika janna. Katika hadithi ya Imam Bukhari na Imam Muslim amepokewa Abi Huraira akisema kwamba Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, awwalu zumratin taliju aljannata suratuhum ala surati alqamar lailatal badri. Katika rehma yake Mwenyezi Mungu, wale Waislamu watakaotoka hapa duniani wastahiki kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu, kwanza hawa, lile kundi la kwanza litakaloingia peponi, wataingia wakiwa sura zao kama mfano wa mwangaza wa mwezi wa usiku uliokamilika. Mwezi ukija katika tarehe 14 kwenda mbele, unakuwa ni mwezi unaokamilika na kung'ara sana. Hiyo ndio sifa ya watu wa kwanza watakaoingia katika pepo. Hakuna tena kule huyu ni brown, huyu ni black, huyu ni, huyu ni. Watu wote watakuwa wanang'ara kama mfano wa mwezi siku unapokamilika. La yabsiquna fiha, hakuna kutema mate, hakuna mate. Tabia ile ambayo tunao duniani, hata kama wewe hutemitemi hapa, ukienda kupiga msaki mate, ukipita pahali penye harufu mbaya mate, na kadhalika na kadhalika. La yabsiquna fiha, watu hawana mate siku ya Kiyama wakiingia peponi. Wala yatamakhatun, wala hawana makohozi wala kamasi, hakuna tabia ya namna. Wala yataghawatun, wala watu hawaingii chooni, hakuna kuingia chooni watu wakiwa peponi. Aniyatuhum fiha dhahab, vyombo vyao watakavyokuwa wakitumia pale katika janna, adhahab, watu watakuwa wakitumia vyombo vya dhahabu. Mambo ya plastic na mwiko wa mbao sijui na vidude gani, just forget it, wachana na hiyo habari hapa. Kule ni dhahabu tu, kila chombo unachokitumia, kama ni glass, kama ni jug, kama ni plate, kama nini, mambo ya plastic na vigae hivi vya kukatakata watu, ondoa. Amshatuhum min adh-dhahab, hata yale mashanuo ya hazichanuliwi nyele kwa kuwa zina uchafu, zinachanuliwa kwa kuweka style utakayo. Sasa vile vishanuo, hakuna watu kipara kule, hamna. Watu watapewa nywele nzuri, Ambazo Mtume anaita ni neema katika neema za mwanadamu kupewa nyele. Amshatuhum min adh-dhahab wal fidda, yale mashanuo, vile vishanuo mnavyotumia kwa kurembesha nywele zenu vitakuwa ni dhahabu na fedha. Wa majamiruhum, na vyetezo, vitu vile vya kutia udi viweze kuleta harufu nzuri. Pepo zote zina harufu nzuri 24 hours. Pepo hakuna harufu mbaya. Yenyewe pepo zinanukia harufu nzuri sana. Sasa hizi kutakuwa tuna ile sasa, wajua binadamu ana taabu. Akipata sukari ataka chumvi, akitaka chumvi ataka hivi, basi utapewa vile hapa binadamu hukaa sitting room nzuri, bedroom nzuri, akaspray ile harufu anayoitaka, lakini bado ukaona kuna vijiguduia, sijui vikombe vya kahawa havifanyi kazi wala vitiliwi kahawa, vinkaa tu, raha yake tu kuona ile. Basi itakuweko vile vitu vya kutilia ile udi wa harufu nzuri, show tu ya, lakini janna zenyewe tutazungumza habari ya harufu za janna, hamtaamini mambo yatakavyokuwa. Rashuhumul misk, mambo ya deodorant kule hakuna nafasi. Tutajua mambo kujitia madeodorant kwa sababu ndio unukie vizuri, kwa sababu jasho likivunda hapa linanuka vibaya, likivunda katika hivi. Sasa kule rashuhumul misk, lile jasho lenyewe litakuwa ni perfume, jasho linatoka itakuwa ni perfume, huna haja ya kuweka. Kwa hivi katika mambo yatakayokuwekwa katika janna, hayo ni moja. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Nabii Muhammad anasema katika hadithi yake sahih, ni hadithi ya Imam Bukhari hii, asema akisifu wale mahurlain, lau anna mra'atan, lau itatokea, lau anna mra'atan min ahli aljanna, lau itatokea mwanamke katika wanawake wa peponi, ittala'at ila ahli al-ardhi, akachomoza hapa, akachomoza popote katika ardhi, akachomoza akatoa kichwa chake, la adhaat ma bainahuma, itangara dunia, mashriq maghrib, mwangaza mkubwa sana. Mwanamke mmoja tu lau atokezea. Katika hadithi nyingine asema lau atokezea kidole chake kimoja kinaweza kuchoma ardhi kwa mwangaza ulivyo mkali sana. Hakuna tena yule ni black, yule ni brown, yule maji sijui maharage, yule hamna. Namna watakavyokuwa wanang'ara, lau atokezea mmoja tu. Bwana mmoja alipata darasa hii wakati mmoja, ilikuwa amekaa, asema hawa kina bibi Sheikh unaowasema hawezi kuletwa kamoja angalau tuka enjoy. Nikamwambia kuwaona hawa huwezi kuwaona ardhini. Ardhi haibebi mwanamke wa peponi, itateketea dunia. Mwangaza ule utakuwa wa maajabu kabisa. Sasa tutawapata namna gani? Aniuliza mimi. Nikamwambia kuwapata hawa, kwa sababu nakuona waswali swali, kuwapata hawa mpaka ufe. Sasa wanaleta mambo baya. Hii habari ya kufa, sisi tunataka aje hapa tu hivi. Kwa hiyo binadamu pia aona kungoja akhera, atakaletewe hapa kwanza. Haji mwanamke wa peponi hapa. Nabii Muhammad asema lau atokezea mwanamke wa peponi, la adhaat ma bainahuma wala malaatuhu rihan, ataeneza harufu mzuri katika dunia nzima, mwanamke mmoja. Walinasifuha ay khimaruha, ile scarf au ile kitambara anaweka kichwani, Ay khimaruha ala rasiha, kile kitambara anaweka kichwani ukikipata khairu min ad-dunya wa ma fiha, ni bora, ni smart, ni kila kitu kuliko dunia mzima na viliomo ndani ya dunia. Khimar, kile kimtandio tu chake. Akiwa ni yeye mwenyewe utakuwa na tabu kidogo ya maisha. Ayuhal muslimun, mwelezaji anatuambia enyi Waislamu, nisau ahli aljanna hunna araisul janna, siku zote maisha yote ni mabibi harusi tu, hakuna shughuli nyingine, hakuna kwenda dukani, hakuna kurudi dukani, hakuna kuosha watoto, hakuna kupika, hakuna kupakua, hakuna nini. Wao wamekaa kama mabibi harusi tu katika maisha ya janna. Wa khairatuha alhisan, tabia zao alhisan ni wema tu, hakuna opposite, hakuna ati amekasirika, amekujibu vibaya, amekataa kuzungumza. La, wao watakuwa maisha yao ni wema tu kwa waume zao. Kaannahunna albadru lailatu tamam, wanakuwa kama mfano wa mwezi wakati unapokamilika. Qasiratu tarf, mwanamke wa peponi yoyote yule atakayekuwa iko peponi, qasiratu tarfi, Mwenyezi Mungu asema itakuwa hamu zao ni waume zao tu, hana shughuli nyingine. Duniani hatupati wanawake hao, hata ukijaribu you will never get them, kwa sababu hapa ana bwana, ana na boss, ana bwana, ana babake, ana bwana, ana bosi wake, ana bwana, ana director wake, mambo bala bala. Mwanamke hakui free duniani na mume wake peke yake, ana baadhi ya shughuli shughuli yeye mara nyingine anataka time na watoto wake, hakuna mambo ya watoto pale. Kwa hivi sifa za wanawake watakaokuwa peponi, qasiratu tarfi ala azwajihin, wao macho yao ni waume zao, hawaangalii anasa nyingine kama hapa. Si lazima kuwe na vita, lakini wewe una episode zako, wewe una wataka kuangalia ball na yeye ana episode zake. Kwa hivyo kuna wakati hampatani, akiwa kwa TV na vipindi vyake, na wewe baadhi ya majumba TV ni 3 4, mzee yake, ya watoto yao na ya mama yake. Katika pepo mwanamke hana time ya kuangalia angalia vitu, kitu kilichowekwa bora kwake kuliko kila kitu ni mume wake peke yake. Fala yatmahanna ila ghairihim, hawezi, hana, haifiki mwanamke kuwa na hamu ya mwanamume mwingine hata kumwangalia. Hapa duniani hatuna nafasi hiyo, haswa siku hizi kina mama pia ni mafutbola. Ikiwa wewe wamsifu nani na yeye anakusifia kijana wa Brazil, wakamwambia yule kijana wacha tu, yule ingekuwa Kenya wacha tu, yule ingekuwa hata kama Zambia angekwenda kwa mguu. Wanaambiwa watu wanaripuka, lakini mbona wewe wapenda wengine, wewe si mbaki watatu. Sasa tabu yako nini? Vitu kama hivyo. Tabu hii Mungu ataondoa katika janna. Wewe mke wako hamu yake ni wewe tu, hakuna kuangalia mwanamume mwingine. Lihusnihim indahun, ambapo waume hawa nao watakuwa ni waume wazuri sana kwa wake zao. Wakasarna tarfa azwajihinna alaihim, na wao pia kwa uzuri na kwa namna mtu atakavyoumbwa katika janna, atakavyokuwa, watu watakuwa tofauti sana katika janna. Inshallah Mwenyezi Mungu atupeleke salama. Watakuwa watu wanaume watakuwa wana uzuri mzuri sana kwa wake zao, na wao ndio iwabidi kwamba hana jambo la kumshughulisha isipokuwa kumwangalia mume wake. Yuenda mume amekaa, mume amesema, mume Imba vitu kama hivyo. Fala yad'uhum husnuhun wa jamaluhun an yanzuru ila ghairihin, na waume watakuwa wamezubaa kwa wake zao, hana shughuli, hakuna kwenda ofisi, hakuna simu, hakuna bosi, hakuna naibu wa bosi, hakuna supervisor, wewe na yeye tu. Maisha hayo, hakuna kwenda kazini, hakuna kazi kule, wake zenu, chakula chenu, that's all. Haya ndiyo mambo yatakayokuwa kule. Kwa hivi, wala tasal an jamali aluyun, usiulize uzuri wa macho yao. Fafiha kulla sihr, kuna babaisho la kila mtu atakaa kuangalia macho ya mke wake kutwa siku mbili siku tatu na zaidi ya hapo, kwa sababu sio macho yale na matongo, macho yale yaliyowekwa smiti juu hapa kwa sababu sijui yawe nini, mawe macho yale yamewekwa vijirangirangi blue nini. Hapana, macho yameumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuwapendeza waume zao. Kaannahunna bidhun maknun wa indahum qasiratu at-tarfi 'in. Kaannahunna baydhun maknun, ni kama mfano wa weupe ambao umefichwa, unakuwa unazidi kuwa mweupe kila wakati. Kwa hivi wahunna humurul khudud, hizi cheeks zao zitakuwa zimepewa wekundu wa kupendeza na usafi wa kupendeza kama rangi ya ua lile linaitwa rose. Hawa ndio wanawake ambao wa ajsamuhun, viwiliwili vyao, miili yao, takadu tatafajjaru shababan wa sihhatan wa imtilaan, ni mwili kila wakati unakuja katika ujana. Sisi hapa duniani unakaa, lakini kama nilivyoambia, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, waman nu'amiruhu nunakisuhu fil khalq. Ukipewa umri hapa wajifanya tu mastaili, mara nywele, mara hivi, mara ndevu nyekundu, ndevu blue, ndevu, lakini wawa mzee. Kule ni tofauti, kila mkiishi unarudi katika ujana. Fahiya baydhaun ya'luha an-na'im, mwanamke wa peponi watakuwa ni wanawake weupe sana. Ya'luha an-na'im, weupe ambao haukirihishi, hauudhi, unazidi kuwa raha ya watu. Wajara ma'u an-na'im warrakhai fi ghusniha an-na'im ar-rakhim, vitakuwa mambo haya yote yanashuka katika mwili wa mwanamke kumpendeza mume wake na hali mbalimbali. Inshallah, kwa sababu ya wakati tumepungukiwa na time, lakini inshallah katika darasa itakayofuatia inshallah kuna mambo mengi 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 ya kuwahusu wanawake, tohara na hivi, umaridadi wao, nguo zao, mwendo wao na mambo kadhalika. Inshallah Mwenyezi Mungu atufikishe katika Jannatul Firdaus, na Mwenyezi Mungu atupe amani ya dunia tuweze kufanya ibada za kutufanya tuqualify kwenda kuingia katika janna.